Washukiwa watano zaidi wamefikishwa mahakamani kuhusiana na ulaghai kupitia njia za kielektroniki na ambao umesababisha kupotea kwa mamilioni ya pesa kutoka kwenye akaunti za wateja katika benki kadhaa. Watatu kati ya waliofikishwa mahakamani leo wakituhumiwa kwa wizi wa shilingi milioni 24.5 za benki ya Consolidated. Faiza Maganga na taarifa hiyo.
Wa sheria ukiendelea kuwanasa watuhumiwa wa ulaghai unaoendelezwa kwenye akaunti za wateja wa benki kadhaa. Lucy Nyawira Ngiri alijipata kizimbani kwa tuhuma za kushirikiana na wengine ambao hawakuwa mahakamani leo, ambapo inadaiwa kuwa mwezi Julai mwaka jana waliiba shilingi milioni 12,508 kwa kubadilisha data za wateja 43 wa benki ya Chase kwenye tarakilishi ya benki hiyo. Katika kisa kingine, Damaris Mutheu Mweu akiwa mmoja wa watu watatu wanaodaiwa kuilaghai benki ya Consolidated na akituhumiwa kwa kuiba shilingi 500,500 kutoka kwenye benki hiyo. Hali kadhalika akikabiliwa na shtaka lingine la kutoa kwenye akaunti ya mteja wa benki ya Stanbic shilingi 559,374 kupitia M-Pesa. Regina Nyambura Kigwa naye akidaiwa kuiba shilingi 431,378 kutoka kwenye akaunti ya mteja wa benki ya Stanbic kupitia M-Pesa na kadhalika shilingi 432,000 kutoka kwenye benki ya Consolidated. Mshtakiwa watatu kwenye kisa hicho akiwa Josephine Mumo Mutua ambaye anadaiwa kuiba shilingi 390,000 kutoka kwenye benki ya Consolidated na kutoa shilingi 183,420 kutoka kwenye akaunti ya mteja wa benki ya Stanbic. Kufikia sasa watu saba wameshtakiwa kwa makosa mbalimbali ya kuiba kutoka kwenye akaunti za benki. Benki ya Family ikisema kuwa watu wawili walioshtakiwa jana kwa kosa la wizi hawakufanikiwa kuiba pesa hizo, kwani wataalamu wa teknolojia katika benki hiyo walitibua njama hiyo na kuwagundua wahusika na hivyo kuzuia shilingi milioni 298 kuibiwa kutoka kwenye akaunti za wateja wa benki hiyo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.